Nikagundua kutambua top 10 ya wasanii wa Bongo ni ngumu sana. Yaani kama Bongo Flava haina top 10 yani.
Tunaweza kuishia kwenye namba fulani 5 hivi 6 kwa mbali kabisa.
Yani ukitaja taja hamna umefika kwenye 6 7, lakini kuna fulani, kuna fulani. Ni kama muziki wetu, yani Bongo Flava sisi haina ile top 10 ambayo unaweza kusema sasa hawa hapa ndo top 10. Kwa wewe unavyouona muziki wa Bongo, unaweza ukatutajia top 5 ya wasanii wa Bongo ambao utasema hawa ni top 5 ya Tanzania?
Wataishia hapo hapo 5 6. Ni wachache sana. Kwa sababu wengine si wanafanya bongo hapa. Hiyo amapiano sio bongo flava. Sio bongo flava. Kwa hiyo wanaofanya bongo flava ni wachache. Ndio maana I respect sana Jay Melody. Alafu anasumbua sasa. Ukiangalia achana na kiki. Ukiangalia kwenye digital platform streaming, anawakimbiza.
Noma.
I'm so proud of him. Sijawahi kukutana naye nikamwambia. But anafanya mziki wetu, anafanya bongo flava, hategemei kiki. Lakini zikitokaga statistics sijui za streaming hizi, nisiwataje streaming services, utashangaa always yupo kwenye top 2, top 5. Kwa hiyo I respect that. Kwa hiyo kuna watu wachache ambao bado wanafanya bongo flava. Wengine wame sell out, wameamua kwamba watafanya mziki wa nchi nyingine.
Si ndio? Kwenye top 5 yako Jay Melody umeweka namba ngapi?
Yeah. Moja.
Namba 1. Namba 2 nani?
Sasa watu wanaanza nani yule? Nikuta nimechoka yani. Akili nani? Ngoja tutarudi kwa sababu nayo list. Kuna siku nilikaa kabisa, lakini Jay Melody definitely namweka namba 1. I respect him kwa sababu anafanya bongo flava, inamlipa na anasumbua.
Sure.
Na wasumbua hata hao wanaofanya amapiano. Respect to him.
Anapambana nao wote.
Vibaya sana.
Basi ukikumbuka list yako vizuri tutarudi hapa.
Kabla hatujamaliza nitakuwa nimeshaipanga vizuri.
Si ndio?
Okay.
Tafadhali.
Urahisi kama game haimtendei haki hivi kwa kwamba inafikia time inabidi tumpe nafasi pale Jay Melody namba 1 kwenye game nzima kwa ujumla.
Sasa game inategemea kiki.
Yeah. Okay.
Ndio maana tunarudi kwamba sasa hivi kuna social media. Kwa hiyo hao wengine wanafanya sana kiki. Umeelewa? Kwa hiyo ni wataje tu kwa sababu mimi kujilipua ni vitu vya kawaida.
Hebu wataje.
Mtu yani baba lao la kiki of course ni Nasibu.
Kwenye kiki?
Kwenye kiki hamna mtu anamweza. Hamna mtu anamweza. Tuongee tu ukweli. Harmonize yuko vizuri. Harmonize yuko vizuri sana.
Na sasa hivi ipo na kijana wako ulikuwa unaona future yake kabisa Abby Chams, anasema yupo naye sasa hivi.
Si unaona?
Tutaenda international kweli?
Yani kwenye kiki kuna watu sasa kiki ni tofauti na kwamba umeelewa. Alafu obviously Chino bwana sijui kajifunzia wapi haya mambo, lakini kasha graduate, ana masters. Ana masters kabisa kwenye kiki.
Kwenye kiki?
Chino Kid, yeah.
Chino alikuwa na kiki gani hapa kati?
Bwana anavurugu wewe.
Vurugu za mjini.
Anavurugu sana.
Ndio.
Wanne.
Unaelewa? Kwenye ile list yangu mweke Mario.
Mario pia
Mario, wa pili Mario.
Yeah.
amekuwa pili.
Ingawa ananikera akiendaga South.
Kule kwa wapopo.
Lakini akirudi kwenye Bongo Flava, noma kabisa.
Okay.
Mario noma.
Kwa Jay Melody afa anafuata Mario namba 2. Afu huko kwenye watafuta.
Yaani Mario nimemweka namba 2 kwa sababu saa nyingine anamwaga kusell out anaenda kusini.
Kwa kwenye upande wa wasanii wako noma Tanzania ni Jay Melody, Mario. Kwenye wa kiki Diamond namba
Mario.
Diamond.
1, Harmonize, afu anafuata Chino.
Chino yuko vizuri, Chino yuko vizuri.
List iko hapo inaendelea zaidi.
Nini? Kadri tunavyozidi kuongea itaendelea, lakini kwenye Bongo Flava sasa mweke Zuchu.
Watu wa kike. Tutakumbuka.
Zuchu.
Yeah, I like. And then of course Mbosso. Lakini Mbosso kwanza.
Namba 3, namba 4.
Mbosso afu Zuchu.
So Mbosso namba 3 afu Zuchu namba 4.
Yeah.
Nataka nipate comment yako hapo kwa Mbosso. Taarifa zilizopo sasa hivi ambazo ziko mitandaoni na zimeenda viral sana, na moja ya watu ambao wapo na ukaribu sana na watu wa lebo ile ya WCB, Baba Levo na watu wake kadhaa wamekuwa wakithibitisha kwamba Mbosso katoka WCB. Wewe unajua ugumu ambao wasanii wanapitiaga wakiwa hawako ndani ya lebo na maugumu wanayoyapitia wakiwa ndani ya lebo. Ndo tuseme bwana Mbosso Khan ametoka WCB. Unaiona nafasi yake kwenye muziki wa Bongo?
Ndio. Ana kipaji. Yeah. Yule na Mario inabidi siku moja tuwakalishe chini watuambie madini yanatokaga wapi. Hata Zuchu wanaandika. Kwa hiyo kwenye content sina tatizo. Network anayo. Sasa hivi Huwezi kusema kwamba yeye hawezi kufanya, umeelewa, hawezi kusimama kama mwenyewe. Network ya media houses anayo, hela anazo, umeelewa, akashapata hela za kutosha. So mimi naamini kwamba hata akitoka pale hata nani, hata terereka, atakuwa yuko vizuri tu, kwa sababu anaandika na mpaka leo nashangaa madini yaishi. Kwa hiyo mimi namwaminia Mbosso is one of the best artists ambao tunao.
Comment za watu wengi wamekuwa wakihisi labda akitoka atapotea, kwa sababu nilikuwa napita kwenye baadhi ya comment, mimi napitiaga sana comment za wadau wanasema atapotea akitoka pale, atapotea huyu bwana hivi na hivi, wenzake walivyotoka na mbona walipotea, na yeye atafuata huko huko. Kwa mtazamo wako unadhani kwa nini watu wengi wanakuwaga na imani ya anguko la mtu pale ambapo labda ametoka sehemu fulani ambao alikuwa akiwa na shine?
Akiondoka vibaya namtakia kila la heri. Kwa sababu babake ana influence, ana hela, ana network. Kama akiamua akiondoka vibaya, lakini akiondoka vizuri fresh, kama amepata blessings kabisa, unaelewa, kutoka kwa Nasibu, atakuwa yuko fine, kwa sababu hit songs ataendelea anaandika mwenyewe, kwani anaandikiwa, ataendelea kufanya vizuri. Lakini kama akiondoka vibaya, nasikiaga baba naye ana rungu,
La fitna.
Ana rungu la fitna. Kwa hiyo kama ni hivyo, it will be hard. It will be hard. Kuna wale ambao waliondoka pale vibaya, unaona kabisa wame struggle. Yeah.